Watu majina, watoto majina yasiyokuwa na tija. Kwa maana kuna watu unamkuta anaitwa, mimi naitwa Petro. Unamwambia hivi, unajua maana ya Petro? Unaijua? Maana watu wanapenda tu kujiita. Mimi niiteni Yuda. Sawa, unarudisha Yuda yupi? Maana kuna mayuda wengi. Tufafanulie. Unapoitwa jina unaliangalia. Niiteni matatizo, mateso. Vumilia. Jua yako. Nyinyi waiteni tu, mtavuna. Waiteni tu watoto. Atajua ya kwake kweli. Ngoja awe mkubwa. Ngoja awe mkubwa. Unapoita mtoto, mwite vizuri. Jina, unapomwita jina, maana ukiangalia jina la Petro lilikuwa na heka heka zake. Kwa hiyo umejipima, una tani ya kubeba zile heka heka. Huyu tumuite jina la babu yake. Ulikuwa unajua tabia ya babu yake, kama alikuwa mitaala, na yeye sasa unamwambia tunakupa ukae wa mitaala. Angalia majina ya kuita mtu, angalia jina, tafuta ikiwezekana na maana. Ikikushinda subiri watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Usiite tu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tabia ya mtu. Kuna watu akila hashibi. Yaani unaweka sufuria wali, unaweka wa kwanza, unaweka wa pili, unaweka wa tatu, mwisho unasema anavuta bangi, havuta. Sasa mbona anakula tu? Fuatilia ukoo. Kuna watu wanakula sufuria la kilo 4 peke yake. Sasa ukiolewa mama, muangalie sasa na yule mwanamke atakaye kwenda kuishi na huyo awe mpishi mzuri. Maana baba tu sufuria kilo 4, baba tu. Na mtoto akizaliwa na tabia ya baba kilo 8. Akizaa watoto hatari, utazalia na harusi. Akianza kula maji tu lita 5, utazania umefuga ng'ombe, kumbe ni baba mwenye mji. Kuku anakula nusu. Lakini ukifuatilia hii tabia, wanasema lakini hii sio kawaida ya wanadamu. Hii tabia imetoka kufuatilia. Ulimuita jina gani? Wanasema ni kama mjomba wake alikuwa anakula. Haleluya. Afadhali umuite jina la jamani, kwani lina shida linalima, utafaidika. Maana akikua akichukua ile roho anashinda shambani, we kazi yako kumpelekea chakula. Wanasema afadhali. Kuna mwingine anakaita jina huyu ataitwa sijui nani nani, sijui anaitwa jina gani, nisitaje mkasema kwamba alimwambia jina langu. Kanalala kavivu, kanalala, yani ukikaita, hata ukikaita Neema, kama tu amka mwanangu, kama tu kanajigeuza tena. Saa nne hiyo Neema, maji hamna. Saa 4 kamelala, kamelala jana saa 2 mpaka saa 4 za asubuhi. Ukisipo kaangalia mpaka saa 6 za mchana. Jina lake ni nani? Na limetoa wapi? Yawezekana uvivu alionao ndio huo. Unasema kamelala tu. Tanzania kanaumwa. Jina, ukoo. Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomeeni tusome Petro. Nani anaweza kunisomea Petro wa kwanza? Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Nani anaweza kunisomea? Anayeweza kunisomea? Saidia hayo maji.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya 18
Mpaka 19.
kwa 19, Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo Au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Haleluya. Yaani sisi tumekombolewa si kwa damu ya baba zetu wala damu si ya nini, isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Ili tusiwe na ila. Yesu asifiwe. Asante Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hii Petro inakueleza hatujakombolewa sisi kwa ajili ya ukoo, hatujakombolewa sisi kwa ajili ya nini, hatujakombolewa kwa damu za wanyama, isipokuwa tumekombolewa kwa damu ya Kristo, ili kila kitu kibaya kinachojitokeza kwa ajili yetu tunakikata katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Unakikata. Ni muhimu kumjua adui unayepambana naye. Watu wengi wanajikuta wanapambana na adui wasiyemjua. Unapambana na maisha, unapambana na wokovu, unapambana sijui na nini, kumbe kuna kitu kingine kimezuia. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopambana hakikisha, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Kwa sababu hiyo tunaweza kujifunza kitu kutoka katika maisha ya baba wa imani Ibrahimu. Unajifunza. Ukisoma hiyo utasoma Mwanzo 11:29 mpaka 30. Ibrahimu alikuwa hazai, si ndio? Ngoja niwape kasinario kadogo leo. Ibrahimu alikuwa na tatizo la uzazi. Nisikilizeni, Ibrahimu alikuwa na tatizo la uzazi kwa nani? Kwa mke wake Sara, si ndio? Si ndio? Haya. Ibrahimu alikuwa hazai, maana Sara alikuwa tasa, si ndio? Tunaona pia mwanaye Isaka naye akawa na tatizo hilo hilo la kukosa mtoto kwa mkewe Rebeka. Si mnaona huo mtiririko? Ibrahimu kwa Sara ilikuwa ni shida mtoto, wakamzaa Isaka, si ndio? Isaka naye amekwenda akamuoa nani? Rebeka, si ndio? Likaja tatizo hilo hilo la kutokuzaa. Haya, na jambo hilo halikuishia hapo. Wakahangaika, Rebeka akamzaa Yakobo, si ndio? Yakobo naye akapata na tatizo la kutokuzaa. Unaweza ukasemaje? Hata baraka na laana ziko hivyo. Ibrahimu akapata shida, Isaka akapata shida, Yakobo akapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo hiyo, ukifanya yaliyo mema mbele za Mungu, baraka zako zinakufuata. Na ndio maana ukiangalia, ukija kwenye baraka pia, Ibrahimu akabarikiwa, kaja Isaka akabarikiwa, akaja Yakobo akabarikiwa, na ndio tunapata mataifa 12 ya wana wa wapi? Wa Israeli. Lakini kwenye uzazi walikuwa na shida kubwa. Mimi nikuulize, kwa nini haya mambo ya ukoo tunayashughulikia? Kwa sababu ukisoma Biblia vizuri utaona mahali pameandikwa makabila 12 ya Yakobo. Utashangaa, utaona kumbe Mungu bado anajishughulisha na makabila. Maana kwenye Biblia kuna mataifa yale makabila 12 ya Yakobo, si ndio? Ndio unaona pale kumbe Mungu bado anashughulika na koo. Mambo ya familia ni ya kuchukulia maanani. Yawezekana hapo ulipokwama ni kwa sababu ya familia, ni kwa sababu ya ukoo, ni kwa sababu ya shida ulionayo. Mtu anaokoka leo, kesho ameanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokikataa kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakipokea. Unavunja kitu, unabomoa kitu, na mashetani waliotumwa kulinda ukoo wanakimbia, wanajua huyu mtu keshatukataa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu keshatukataa. Leo tunakataa laana Na shida za ukoo katika jina la Yesu. Ili Mungu atubariki. Sema nimeshakataa katika jina la Yesu. Roho ya kutokumiliki nimeikataa kwa jina la Yesu. Roho ya ugumba naikataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ukatae na uhame kwenye ukoo wa laana.